Mheshimiwa Othman ameyasema hayo ofisini kwake Migombani mjini Zanzibar alipozungumza na ujumbe wa washirika wa maendeleo ulioongozwa na shirika la Umoja wa Mataifa la kupambana na ukimwi duniani UNAIDS, mfuko wa Rais wa Marekani pamoja na taasisi ya Marekani ya kudhibiti maradhi mbalimbali. Mheshimiwa Othman amesema kwamba kuwepo kwa mpango huo kunasaidia sana Zanzibar kuweza kupiga hatua na kuwepo mafanikio mazuri ya vita dhidi ya janga la maradhi ya ukimwi na kusaidia kufikia lengo la kimataifa la kumaliza matatizo ya ukimwi ifikapo mwaka 2030.
And we are very grateful indeed for your initiatives and effort, and also your lasting engagement with our government.
Mshauri wa shirika la Umoja wa Mataifa la kupambana na ugonjwa wa ukimwi duniani UNAIDS, Dr. George Loy amesema washirika wa maendeleo wa kupambana na maradhi hayo wataendelea kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuandaa na kuwepo na mpango endelevu utakaotumika kumaliza tatizo la ukimwi Zanzibar.
Then UNAIDS, the coordinating agency for the United Nations for HIV and AIDS. We have been tasked to assist countries to come up with a roadmap for sustainability, to ensure that the country's systems are strengthened, to ensure that we achieve the desired targets, the 95, 95, 95.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango, Dr. Saada Mkuya amesema kwamba kamati hiyo itasaidia katika kuyakabili mazingira tofauti ya kuweza kupambana na tatizo la ukimwi nchini. Mimi ni Muntari Ngoma wa ZBC.